E bana, ndio falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco bwana. Leo ndiyo ilikuwa leo. Leo mtoto alikuwa tumwi dukani, mwenye macho hakuambiwa tazama, asiye na mwana pia hakuambiwa aeleke jiwe. Hayawi hayawi yalikwenda kuwa pale Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Simba, dakika 90 zimeamua nani mbabe. Hii inaondoa testi ya dabi ama bado tutakuwa na dabi? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida bila shaka yoyote. Niko na wachambuzi wa zamu na kwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake Steven Mapunda kulia kwangu, lakini kushoto kwangu meneja Diego mashuhuri. Mambo ni mazito kweli kweli. Jamani, mko vizuri?
Njema kabisa.
Uzima upo na haulalamiki Diego?
Uzima upo na tunazidi kutamba nao.
Eh, bana. Nafikiri ni hivyo hivyo kwako Steven Mapunda eh?
Ya, mi niko mujarabu kweli kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu, silalamiki, namshukuru aliye juu.
Ndio. Tunaanza kwako ambaye haulalamiki kwenye hizi dakika 90 bwana Steven Mapunda.
Mm,
Young Africans imeendeleza ubabe mbele ya klabu ya wekundu na Msimbazi Simba, wamekula chuma moja bao ambalo kila muda unavyokatika unajua unaweza kusema nachomoa, ongeza jitihada nachomoa, vidakika navyo nyorwa nyorwa nyorwa, yani wewe unakaza uchomoe, alafu vidakika vinakusaliti.
mm, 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 mm.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Tuanzie hapo Steven Mapunda.
Ukiangalia ni mchezo ambao ulikuwa wa kuvutia, ulikuwa na heshima kabisa ya kuwa dabi ya Kariakoo.
Okay, ndio.
Ilikuwa ni mchezo wenye heshima wa timu kubwa ambazo zinatoka katika nchi ya Tanzania zimekutana na kuweza kucheza.
Mm. Mm.
Tuliona heshima ya pande zote mbili.
Okay,
Simba alikubali kumheshimu Dar es Salaam Young Africa na Yanga pia aliheshimu kuwa mbali ya kwamba ana historia ya kuweza kufunga mechi tano mfululizo, lakini aliingia katika heshima ya hali ya juu.
ndio. Yeah.
Kwa sababu gani aliingia kwenye heshima ya hali ya juu?
Mm.
Tunamwona Romain Folz katika approach ya kikosi chake first half alivyokuwa ameanza, alianza na wachezaji ambao wanaamini kwamba combination zao zimeweza kukopi, kwa maana ya kwamba misimu zaidi ya miwili watu wako pamoja, ndio hao ambao aliwaamini.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa kigezo hicho tu inadhihirisha ni kwa namna gani kwamba hata Yanga wenyewe pia waliingia kwa kuiheshimu Simba Sports Club.
Mm. Ndio.
Na ukiangalia hata katika kipindi cha kwanza Simba walikuwa wamefanya hatari za kutosha, waliweza kufanya attempt za kutosha ambazo on target walipiga mbili, wakati huo Dar es Salaam Young Africa wakiwa hawana on target hata moja.
Mm. Okay. Sawa. Mm.
Lakini kipindi cha pili tunaona mambo yanabadilika baada ya Romain Folz kufanya mabadiliko. Ingizo la Mohamed Doumbia kidogo lilikuja kubadilisha mazingira ya ubunifu katika eneo la juu, na ndo ambapo ilikuja kupelekea Simba kuweza kufanya makosa na hatimaye kuweza kuandika goli ambalo limekwenda kuwapa ushindi Dar es Salaam Young Africa.
Yeah. Okay. Mm.
Huu ni mchezo wa sita mfululizo Dar es Salaam Young Africa anashinda mbele ya Simba.
Mm. Mm. Mbele ya mnyama.
Ukiangalia hapo, ina maana kwa goli moja la leo lililofungwa linatimiza idadi ya magoli 12 katika michezo sita.
Okay.
Kwa hiyo ina maana inatoa wastani wa goli mbili kwa kila mechi.
Mm. Mm.
Ukichukua toka walivyokuja kukutana, ukiangalia ile dabi ya 5-1, 2-1, 1-0, 2-0, 1-0 mpaka leo hii 1-0, ukija ukijumlisha magoli yote unakuja kupata mabao 12, na wao Simba wakiwa wanajitokeza katika mabao mawili pekee ambao ukija kujumlisha katika hizi mechi sita ambazo wamezicheza.
Yeah. Mm. Mm. Idadi ya mabao 12. Okay. Yeah.
Kwa hiyo Yanga bado wanakuwa katika ubora wa hali ya juu, na hata wale ambao wanajaribu kufanya zile betting kama hapa Jamvika na Salamba, ukimwambia bwana, naomba uweze kunipatia hapa ushindi unakuwaje, wakija kuchukua zile takwimu, Yanga bado anakuwa anapata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuokota maokoto kuliko Simba Sports Club.
Mm. Mm. Okay.
Lakini yote katika yote tunaona mchezo ulikuwa mzuri, lakini pia ulikuwa mchezo wenye ushindani wa hali ya juu.
Okay.
Ahmed Arajiga anaendelea kudhihirisha ni kwa namna gani amekuwa refari bora katika ardhi ya Tanzania na hadi sasa anaanza kuvuka katika mipaka ya Tanzania, bwana Sisco.
Okay. Bana, tunarejea kwako. Meneja Diego, ulishuhudia dakika 90 za aina gani na zilikuwa zina tafsiri nini kuelekea kwenye ufunguzi wenyewe wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu mpya mwaka 2025-26?
Kwa upande wangu, upande wa kwangu, Kwa yoyote ambaye yuko tayari kunihukumu anihukumu, lakini huu ni upande wangu mimi.
Ndiyo. Huwa kwako Diego mashuhuri. Akuhukumu swadakta. Wa kwako Diego.
Mm.
Binafsi nimeshuhudia dakika 90 za aibu
Mm.
Kwa nini?
binafsi. Hii ni mechi ambayo ilikuwa haitazamii haitazamiwi kwa Simba Sports Club kuondoka pasina ubingwa kwa gharama yoyote ile.
Mm. Yeah. Yoyote ile kabisa.
Kwanza ubingwa, pili kuendelea kufungwa na Young Africans.
Ndiyo. Ndiyo.
Unafungwa mara 6 mfululizo
Mfululizo.
Ndio.
na Young Africans. Vile vile, kwa nini aibu? Young Africans hiyo hiyo ambayo inaendelea kutamba mbele yako chini ya kocha Fadlu, Simba imepoteza michezo mingi mbele ya Young Africans na imepoteza pasina kupata goli. Simba haijawahi kupata goli mbele ya Young Africans chini ya mwalimu Fadlu.
Ndiyo. Mwalimu akiwa Fadlu.
Yes.
Tunazungumzia mechi ngapi hizo?
Mechi ya nne.
Hii mechi
Mechi ya 4 sasa hii.
Ya nne.
bila goli,
Kwenye zile sita, na maana Fadlu alinusulika kipigo kwenye mechi 2 tu.
Ndio.
bila, na kwa sababu hakuwepo, bila goli.
Okay. Bila goli.
Ndio.
Sio tu kwamba unapoteza kikawaida, hupati goli mbele ya mpinzani wako ambaye ndiye anashikilia bingwa za michuano yote ya ndani,
Yes.
Kabisa.
si ndio?
Yeah.
Kabisa.
Je, uko tayari kiasi gani kwenda kuikabili Young Africans ambaye ndiye anashikilia taji la ligi kuu?
Ndio.
Huu ndo ufunguzi wa ligi, si ndio?
Yes, kabisa.
Kabisa kabisa.
Tayari umeshatupa ishara. Na hii Young Africans tunayoiona sasa hivi ni kama mwalimu bado anaendelea kuingiza vitu vipya kwenye
Yes.
Kabisa kabisa.
kikosi, si ndio?
Ndio.
Yes.
Then unategemea uje upate matokeo mbele ya Yanga ambaye ashajipata. Huyu Yanga ambaye anajitafuta chini ya benchi ya ufundi jipya kwenda kuanza msimu, hupati matokeo mbele yake.
Jipya ya.
Unahitaji kwenda kupata matokeo mbele ya Young Africans ambayo tayari ishajipata.
Ikishajipata kwenye ligi huko.
Ndio maana narejea pale pale kwamba nimeshuhudia dakika 90 za aibu kwa upande wa Simba Sports Club,
Yes.
Okay.
na hii haitabadilika kwa sababu tayari imeshakwisha kutokea mara ya 6 tunaishuhudia kwenye generation hii ambayo historia itabaki zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanaposti matokeo yako kwenye Instagram, kumbukumbu zinabaki kwenye YouTube, si ndio?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Bado tutaendelea kuimba historia kwa muda gani? Tuna historia huko nyuma za Yanga kufungwa mara 4 5 mfululizo, Simba kufungwa.
Ndio.
Ziko wapi? Hatukuziona rekodi ziko wapi?
Ndio.
Then kwenye karne hii, kwenye kizazi hiki unatengeneza historia mbaya ambayo ushahidi upo wazi, si ndio?
Mtu hana haja ya kuuliza. Kweli kabisa.
Yaani historia yako kizazi hiki ambacho Freka Ndagire wapo wanaona Simba yao inafungwa mara 6 mfululizo, na
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
bado kuna wasiwasi kwamba wanaendelea kufungwa hata mara 7 8. Inawezekana kwa sababu ndani ya msimu huu ambao tayari umeshaanza kuna mechi 2 za ligi,
Ndio. Ndio.
Yeah.
si ndio? Ina
Yes.
Kabisa.
maana ili tuione Simba ambayo imepata matokeo mbele ya Young Africans, kwanza kila mtu anabidi awe na shauku ambayo nilikuwa nayo mimi. Mimi sikuwa nawaza Simba kumfunga Young Africans.
Okay.
Nilichokuwa nawaza kwanza kuiona Simba ikipata goli kwanza mbele
Ndio.
Ya
ya Young
Ya Yanga.
Yanga.
Africans.
Of course.
Ikishakuwa na uwezo kupata goli mbele ya Young Africans, ndio tuanze, je, atalinda goli apate ushindi au ataongeza magoli tuone Simba akishinda, au hata kama atapoteza lakini walau amepata goli.
Ndio. Goli, of course.
Lakini tunaisubiri Simba ishinde ili hali haina uhakika wa kupata goli mbele ya mpinzani huyo huyo ambaye anakutana naye, kitu
Ndio.
Yes.
ambacho akikubaliki kwa timu kubwa, kwa timu kubwa wa Simba Sports Club,
Ndio.
Of course.
si ndio?
Ndio.
Yes.
Tabora ni rahisi kupata goli mbele ya Young Africans, Azam FC ni rahisi kupata goli mbele ya Africans kuliko Simba Sports Club,
Kabisa.
Ndio.
Hadi Singida Black Star.
na wewe ndiye ambaye unautaka ubingwa kweli?
Ndio. Ni kweli.
Au serious you are, unaenda kucompete na anayeshikilia mataji ambayo wewe unayataka, hauwezi kupata goli tu kwake. Kwa hiyo nimeendelea kuwa disappointed kwa Simba, hiki ambacho anaendelea kukionyesha, si ndio?
Yeah.
Kabisa.
Nitawarejesha, comments zinaweza zikawa nyingi tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumza, lakini naongea kwa faida ya wale wote ambao wanatazama.
Kabisa. Ndio.
Yeah.
Najua kuna akina Zege wanatazama, akina Freka.
Ndio.
Niongee tu kwamba kauli yangu itaishi na itaishi kwa misingi hii hapa.
Yeah.
Kabisa.
Simba Sports Club, ili tuweze kuihesabia kuanza kupata ushindi mbele ya Young Africans, inabidi tuanze kuiona ikianza kupata goli mbele ya Young Africans.
Okay.
Of course.
Ianze kwanza kupata goli mbele ya Yanga.
Kwanza anza kuwaza Simba ipate goli mbele ya Young Africans.
Yani labda game ingeisha 2-1 hivi.
Yes.
Nasema hapo Simba me
Then tuanze kuona Simba kweli wameanza, lakini
Wameanza ku grow.
kubro.
Lakini tutaendelea hivi hivi kusema kwamba lakini tunaona kama inakuja
Ndio.
Mm.
lakini ndio mshachukuliwa, si ndio?
Mm.
Yeah.
Kabisa.
Tena mmechukuliwa bila goli,
Ndio.
Kabisa.
si ndio?
Mm.
Haya, tunaendelea kuhesabu tutaishia wapi?
Mm.
Hii tayari mechi ya 6
Yeah.
Mm.
pasina ushindi.
Mm.
Tutaishia wapi?
Mm.
Mechi 8, mechi 10 au mechi ngapi?
Mm. Mm.
Na ajabu zaidi, ndani ya msimu huu tunaweza tukashuhudia Simba hata ikifungwa mechi ya 10.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ili Simba ianze kushinda mechi si paka aanze kupata goli.
Mm.
Kwa hiyo ataanza 2-1, 3-1 au
Ndio. Mm. Mm.
Yeah.
3-2, kidogo kidogo mpaka aje aanze kumfikia kumfunga Young Africans, ndio?
Mm. Anaanza kupanda. Mm. Kuondoka na matokeo ya.
Sawa. Wakati huu anaendelea kupanda, tutashuhudia anaendelea kupoteza mechi ngapi mfululizo.
Mm. Mm.
Ina maana tayari mechi 6, msimu una mechi 2, si ndio?
Mm. Mm.
Wanaweza kukutana pia kwenye FA.
Mm.
Kwa hiyo hizo mechi 2 kama watapoteza mechi 8 tayari.
Mm. Mm.
Wakipoteza mechi ya FA kama watakutana
Yeah.
Mm.
itakuwa mechi 9, si ndio?
Kabisa.
Kama watakubali kwenda kwenye kombe la Muungano, si ndio?
Mm. Mm. Wakakutana akapoteza.
Wakakutana. Kwanza mpaka Simba afike hizo hatua na
Kwa mechi ya 10.
Mm.
mpaka wakutane.
Mm.
Okay.
Maana yake wana uwezekano Simba kupoteza hata mechi 10 ndani ya msimu huu hapa ambao unaenda kuanza.
Mm. Mm.
Na ndio maana hayo yote yanapigilia mstari ile kauli yangu ya kwamba tumeshuhudia dakika 90 za aibu kuwahi kutokea kwenye kizazi hiki hapa cha mpira, kwa sababu sitazamii kuja kuiona timu ya ukubwa wa Simba
Kabisa. Za aibu. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
na Yanga kupoteza mechi 6 mfululizo.
Mm.
Yaani hata kama Yanga atakuja kuteteleka huko mbeleni, tutatazamia kuiona Young Africans ikipotea mara 6 mfululizo.
Mm. Mm.
Wakati Yanga ishaikuwa ombaomba mbovu,
Yeah.
Mm.
lakini haikuwa inapotea.
Yanga ya bakuli, Yanga ya Dr.
Mm.
Haikuwa
Mshindo Msolla hiyo.
Mm.
inapotea mechi 2 mfululizo.
Yeah.
Mfululizo, of course.
Mechi hizi 2, hiyo Yanga mbovu.
2.
Mm.
Sasa Yanga hii nzima na mpira huu wa kileo.
Mm.
Bora kabla sijama kumalizia kwa Steven Mapunda hapa, nataka tumalize yani na wewe moja kwa moja. Sawa, Diego Mashuhuri. Kufungwa ama kutereza si kuanguka. Mnyama ametereza mara ya 6, lakini hii inakwenda kumuimarisha kuelekea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Timu bado mpya, kina Ngoma ameondoka, Shabalala inaonekana ndio kauza faili. Unanipata vizuri kwa sababu ameenda kule akawaambia hawa mnatupigaga hivi naongezea hivi, itakuwa amepita njia hizi, sio mbaya, bado ana nafasi.
Mm. Mm.
Maingizo mapya haya ambayo tumeyaona ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, nini unakiona kimeongezeka kwa klabu ya Simba ambacho kinakuwa faida sasa kwa mwalimu Fadlu kwenye msimu mpya wa ligi kuu na kurejesha imani pamoja na vikombe ambavyo vimepotea?
Mm. Mm.
Ikumbukwe kilele cha Simba Day, mwalimu alisema huu ni msimu wa trophies.
Mm. Mm. Wa trophies. Yeah.
Ambacho nakiona kimeongezeka kwa Simba hii kuelekea msimu huu ambao unaenda kuanza, ambao tayari umeshaanza.
Ndio. Ndio.
Imeongezeka useless spirit.
Mm.
Yeah, imeongezeka spirit ambayo iko very useless.
Okay.
Kwa nini? Wamekuja wachezaji ambao wanaonyesha njaa, wakina Neo Maema, si ndio?
Mm. Mm.
Wanakuja wakina Kante, wanakuja wachezaji wengine wengi ambao wameongezeka na kikosi cha Simba Sports Club.
Mm.
Yeah.
Alafu Simba imeendelea kusalia ile ile.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kama umekuja na spirit ya ushindani, then mmekuja kwenye klabu ambao mnajua mmekuwa mkiokotwa na bingwa
Mm.
Ndio.
kwa mara 5 mfululizo, afu mnafika nyie
Ndio.
Mm.
nimemuona
Mm.
Nabi Kamara ameshika kiuno baada ya mechi kumalizika.
Ndio.
Nimejisikia vibaya binafsi kama mtu wa mpira. Naelewa feeling alionayo pale.
Mm.
Kuna maswali mengi anajiuliza pale kwamba pengine usikute alishawahi kukutana na ofa
Mm.
Yeah.
ya Young Africans, si ndio?
Mm. Mm.
Nabi Kamara.
Angalia feeling alionayo sasa hivi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, si ndio?
Mm. Mm.
Ameshindana mpaka imeshindikana, ameamua kuifuata furaha ilipo.
Mm. Mm.
Ilipo.
Mm.
Kwa nini nasema hivi?
Mm.
Tunaiona Simba ambayo inaendelea kupokea wachezaji wapya ambao wanakuja na ari mpya, ila wanaendelea kuingia kwenye Simba ile ile.
Mm. Mm. Mm.
Hawaiokoi Simba pale ilipo, ila na wao wanaenda kuungana na Simba ile ile,
Mm. Mm.
Yeah.
si ndio?
Yes.
Kwa nini nasema hivyo? Tumeishuhudia Yanga ambayo ikiwa bado inajitafuta kama haiko organized sana, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
Mwalimu anahitaji muda. Fadlu tayari una muda na bado unataka muda.
Mm.
Fadlu Davids tayari alishapewa muda, ameonyesha kweli msimu uliopita, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Kwenda kuboresha, maboresho unayoyafanya yanatuonyesha kwamba bado unahitaji muda, kwa sababu Young Africans, nakukumbusha, Young Africans leo hii
Ndio.
Yeah.
mtoe kocha Romain Folz, si ndio?
Ndio.
Pale kwa Romain Folz tumuweke nani pale? Tumuweke hata we ukae pale, akae hata mjomba Vuma pale kwa Romain Folz.
Of course. Yeah.
Yanga anachukua bingwa tena, mentality iko pale, si ndio?
Yeah.
Yes.
Simba wameingiza ari mpya, lakini imeenda haijaenda kuiambukiza Simba sasa kuiokoa, na wao wameenda kuingia kwenye ule mtego ambao Simba tayari na wao wameshakaa, si ndio?
Wa unyonge. Of course.
Ina maana kama kuna kitu kimeenda kuongezeka ni kitu ambacho kinaenda kuididimiza zaidi Simba kuliko kuiokoa.
Of course.
Wachezaji watakuwa wazuri kwa sababu wachezaji tayari wazuri. Mpanzu si mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri ndani ya Simba ambayo bado inaendelea kuungaunga,
Yes.
Of course.
si ndio?
Of course.
Yes.
Kama kuna wachezaji wazuri wataendelea tu kuonekana wazuri ndani ya Simba Sports Club, lakini ile timu nzuri haipo. Wachezaji wataendelea kuwa wazuri,
Wazuri.
Wazuri.
lakini timu nzuri
Haipo.
Haipo.
haipo ndani ya Simba Sports Club.
Of course.
Kwa hiyo labda yafanyike maamuzi mengine magumu ya kuanza upya. Simba kama wataendelea hivi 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 hivi, bado tutaendelea kupigia mstari kauli aliyoitoa Haji Manara huko nyuma kwamba Young Africans ni kama aliiba siri kwamba wanataka kufanya soka la Tanzania kama Bayern Munich, soka la Ujerumani, kwamba ile soka la farasi mmoja.
Yes, ndio. Yeah. Kuwa kama vile la timu moja.
Of course alisema ni misimu 10, lakini huu ni msimu wa ngapi?
Yes.
Wa 4 wa 5, si ndio?
Yes.
Tayari hayo maneno yameshatimia. Yaani mpaka sasa hivi tunaona ikiwa ni mbio ya farasi mmoja.
Kabisa.
Kumbuka mbio za farasi wawili huko nyuma ilikuwa ni kwa sababu Simba na yeye alikuwa anapata zile, si ndio?
Ndio.
Msimu huu kama hazitakuwepo, na ndio maana goli pekee la Pacome Zouzoua kwenye fainali hiyo ya Ngao ya Jamii ni kama ameamua kwa upande wa pili, ameenda kushangilia kwa kubembeleza mtoto
Ndio.
Yeah.
Kabisa.
kwamba ile mama ni bebe.
Yes.
Msimu unaofuata Simba tutaiona nafasi ya pili kama wataendelea kupata hiyo mama ni bebe.
Yes.
Tofauti na hapo sioni. Hii naongea technically.
Yeah. Okay.
Yes.
Sioni Simba kwenda kushindana na Young Africans kwa msimu unaofuata tena.
Bwana, maneno hayo ya Diego Mashauri, meneja anasema yoni Simba kwenda kushindana na klabu ya Young Africans kwa msimu ujao 2025-2026. Nataka nisikie pia Steven Mapundo na nini cha kuzungumza baada ya kukitazama kikosi cha Young Africans na maongezo mapya, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kunifurahisha zaidi ni namna ambavyo Shabalala anaendelea kuwachanganya ndugu zake, maana hata kwenye ubingwa yeye ndo alikabidhiwa lile na kuzunguka nalo kwa mashabiki kabla ya sherehe nyingine kuendelea. Kwa sekunde chache mno, kikosi cha Young Africans na maingizo mapya.
Yeah, of course ni kwamba uti wa mgongo wa timu mpaka sasa kwa asilimia 75 umeendelea kusalia vile vile, na ndio maana kwenye mechi yenye intensity kubwa kama hii wameweza kucheza wachezaji wote ambao walikuwa msimu uliomalizika.
Yes. Okay. Yeah.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba wachezaji muhimu wale ambao wangeweza kucheza bila wachezaji ambao wameweza kuondoka, basi wangeendelea kucheza kama kawaida. Tumemwona Khalid Aucho amekosekana mechi ya leo, lakini pia hata alipokuwa Dar es Salaam Young Africa kuna kipindi ambacho alikuwa anakosekana. Ile dabo ya Mudathiri pamoja na Duke ilikuwa inafanya kazi.
Okay.
Kwa hata leo hii pia mwalimu akaona ngoja niicheze dabo ile ile ambayo wakati Aucho hayupo basi ilikuwa inachezwa. Lakini pia hata alipoondoka Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki aliondoka kabla msimu haujamalizika, kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika.
Okay.
Ndivyo hivyo hivyo ambacho kimekuja kufanyika katika mechi kubwa kama hii. Tafsiri yake ni kwamba kikosi kile ambacho kilikuwa na msingi tayari kimeshatengenezwa.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Mohamed Hussein Shabalala, mimi nakuwa tofauti kidogo na mitazamo ya watu wengi kwamba alikuwa akiwahujumu Simba wakati akiwa Simba, kwa sasa ndo anadhihirisha.
Yeah. Yes.
Hapana, mimi nikijaribu kuangalia kwa jicho kama la kiwalimu, hapa sasa natumia taaluma yangu ya ukocha, ni kwamba mchezaji anapokuwa anahama maisha Kwenda katika klabu nyingine, hususan katika klabu za maisha kama hizi, lazima naye pia ajiandae kisaikolojia kuweza kuipokea ile timu na kuweza kuifurahia. Hiki ambacho anakifanya Mohamed Hussein, anajitibu kisaikolojia kwamba ili aweze kuyaona maisha ya Yanga ni maisha mazuri na anaweza akaishi vizuri kama alivyokuwa akiishi Simba Sports Club.
Yeah. Ndio. Sawa.
Sasa hivi tumeepukana na enzi zile za kina George Masatu. George Masatu alikuwa wakicheza mpira wakiipenda Simba, unaipenda Simba kweli na uwezi kwenda kucheza Yanga. Lakini sasa hivi maisha yamebadilika. Mchezaji anaweza akacheza Yanga, anaweza akacheza Simba, na yeye sio wa kwanza kucheza Yanga, kucheza Simba. Kwa hiyo lazima ifike kipindi kwamba uweze kuyafurahia maisha ya mpira. Kwa ambacho anakifanya ni kutengeneza saikolojia yake na kujiandaa kuipenda Yanga na kujiandaa kuipambania Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kuwafanya fans waweze kumpokea na kuweza kumsapoti wakati akiitumikia Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Okay. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo anamaliza Steven Mapunda, na mimi sina la ziada cha kusema tu ni kwamba mkeni bwana wamefungwa tena, na si kufungwa tu, ni mara sita mtawalia kama si mfululizo. Klabu ya wekundu Msimbazi Simba imekubali kuwa watumwa mbele ya Young Africans mafarao katikati ya jiji la Dar es Salaam. Jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda, nilikuwa na hapa, lakini bila kusahau meneja Diego. Hatuna la ziada, itosha kusema waila lika masalam.
Maasalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya